Mwanzo wa mafanikio yako kama mwana wa Mungu ni kujua the mind of God concerning you, ni kujua kile ambacho Mungu anakuwazia, ni kujua kile ambacho Mungu anakitaka. Bwana asifiwe. Ukishajua kile ambacho Mungu anakitaka na ukishajua tamanio la Mungu kwa ajili yako, ni rahisi hata unapoenda kuomba, now you pray according to what God desires for you. Kwenye sala ya Baba yetu tunaomba, tunasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa wapi? Mbinguni. Sasa unajuaje mapenzi ya Mungu huko mbinguni kwa ajili yako? Ni kwa kusoma neno lake, ni kwa kujifunza neno lake. Bwana asifiwe. Unaposoma neno la Mungu, unapojifunza neno la Mungu, you get to know the perfect will of God for you. You get to know the plans that God has for you. You get to know the will of God for you. Anasema kwenye Yeremia sura ile ya 29 na mstari wa 11, anasema ninajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Sasa utayajuaje mawazo ya Mungu kwako? Unayajua kwa kusoma neno lake ama kwa kusikia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. So every time we come to the house of God, kila wakati tunapokuja kwenye nyumba ya Mungu au kila wakati tunapopata nafasi ya kusikia neno la Mungu, we get to know mawazo ya Mungu kwa ajili yetu. We get to know the will of God for us. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishajua sasa ni kitu gani ambacho Mungu anakuwazia, ukishajua mipango ya Mungu kwa ajili yako, ukishajua mapenzi ya Mungu kwa ajili yako, shetani anapojaribu kupenyeza cha kwake kwenye maisha yako ambacho sio cha kimungu, it is very easy for you now to go in the place of prayer and cancel the will of Satan and the will of the enemy against you, because now you know the will of God for you. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema mahali pengine, anasema hampati kwa sababu hamuombi. Bwana asifiwe. Na anasema hata mkiomba mnaomba vibaya. Nini maana ya kuomba vibaya? It is when you don't pray according to the will of God for you. It is when you don't pray according to the word of God for you. It is when you don't pray according to the plan of God for you. Bwana asifiwe. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia neno lolote mkiliomba kwa Baba sawasawa na mapenzi yake atawapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haitoshi tu kwenda mbele za Mungu kuomba, unatakiwa kuomba mapenzi yake. Unatakiwa kuomba kile ambacho kiko ndani ya moyo wake kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Na unayajuaje mapenzi ya Mungu? Mapenzi ya Mungu simply unayajua kwa kujifunza kwenye neno lake, kwa kusoma neno lake, kwa kusikia neno lake. That is when you can know the will of God for you. That is when you can know the plan of God for you. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni muhimu sana kusoma neno, ni muhimu sana kusikia mafundisho sahihi ya neno la Mungu, kwa sababu yanakusaidia kujua ni kitu gani Mungu anawaza ama ni kitu gani Mungu anacho kwenye moyo wake kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye Isaya, anasema njoo mbele zangu tuhojiane, eleza haja zako, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Lakini unapoenda mbele za Mungu kuomba, unapoenda mbele za Mungu kueleza haja zako, Mungu haangalii tu maneno na maombi unayoomba, analitafuta neno lake kwenye kile unachoomba. Ndio maana anasema analiangalia neno lake ili afanye nini? Apate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. That is why you should be loaded with the word of God. Unatakiwa kuwa Mkristo aliyejaa neno. Kwa nini? Kwa sababu unapojaa neno unajua mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. Unapojaa neno utaenda kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiyasikia maombi yako, akiyatazama maombi yako, anachokitafuta ni neno lake kwenye maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachoangalia sio tu machozi yako. Mungu anachoangalia sio tu maneno yako mengi. Mungu anachoangalia sio tu uwezo wako wa kunena kwa lugha. Mungu anachoangalia sio tu uwezo wako wa kuomba kwa muda mrefu. Anachokiangalia kwenye maombi yako ni neno lake, neno lake. Neno lake limesema nini concerning your situation? Neno lake limesema nini concerning what you're praying for? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio, jaa neno la Mungu. Jaa neno la Mungu. Na kwa hivyo kama kuna kitu tunachofanya kwenye kanisa hili ni kukufundisha neno, ni kukujaza neno, ili ufike mahali kama mwana wa Mungu. Now you can grow spiritually to a level where you can stand for yourself. You grow spiritually to a level where you can go before God by yourself and for yourself, na ukapeleka haja zako na hoja zako mbele za Mungu, na Mungu akakusikia na akakujibu. Amina. Anasema kwenye Petro, anasema tuukulie wokovu, tutamani maziwa yasiyogoshiwa ambayo ni neno lake, ili tuweze kukua katika wokovu, ili tuweze kukua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki uendelee kubaki kiwango hicho hicho ambacho ulikuwa wakati unaokoka. Haleluya. Hata wewe kama mzazi ukiwa umezaa mtoto ambaye hakui, mtoto ambaye ana retardation, mtoto ambaye ana malnutrition, mtoto ambaye hasogei, it will begin to give you concern as a parent. Bwana asifiwe sana. Na sisi tunapookoka, Biblia inasema tunazaliwa upya, tunafanyika wana wa Mungu. Sasa one of the desires of God is to see you growing as his child, is to see you increasing, is to see you growing spiritually, is to see you growing in wisdom, is to see you growing in every area of your life. Bwana asifiwe. Na kitu kimojawapo ambacho unahitaji ili uweze kukua katika maisha yako kama Mkristo, unahitaji neno. Na Biblia inasema neno ni maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo mtoto anavyozaliwa anahitaji maziwa ili aweze kukua, na kwa kuanzia anahitaji maziwa ya mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pia unapookoka, ili uweze kukua kiroho, uweze kufika mahali pa maturity in the things of God, you need the word of God. You need to invest in the word of God. You need to be thirsty. You need to crave for the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijaa neno sasa kama Mkristo, you will find yourself growing spiritually. You will find yourself growing in your relationship with God, and you will find yourself growing even in the way you conduct yourself and the way you conduct your life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nao unapokuwa katika neno ina affect maombi yako, kwa sababu sasa unajua namna ya kuomba na kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kwenye kanisa hili tutakufundisha na kwenye huduma hii tunasisitiza ni maisha ya neno, ni kujaa neno la Mungu, umjue Mungu kibinafsi. Bwana asifiwe sana. Usitegemee mchungaji akufundishe ndio ujue kitu gani neno la Mungu linasema. Haleluya. Ninaposimama mbele yako kama mchungaji wako, kazi yangu ni kukusaidia kuelewa zaidi maandiko. Bwana asifiwe. But you should not depend solely on the pastor to teach you the word of God before you can read the word of God by yourself. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka ukue uwe Mkristo ambaye you can stand on your own. Uwe na mahusiano na Mungu ambayo hayategemei umeshikilia mchungaji, hayategemei umeshikilia nabii. Bwana asifiwe sana. Nguzo yako iwe neno, nguzo yako iwe maombi, nguzo yako iwe mahusiano binafsi na Mungu. Wewe mwenyewe uwe na mahusiano binafsi, wewe mwenyewe macho yako yafunguke uweze kuona vitu, wewe mwenyewe masikio yako yafunguke uweze kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, uweze kumsikia Mungu akisema na wewe mwenyewe. Macho ya ufahamu wako yafunguliwe, unaposoma neno upokee mafunuo, uone zile siri, zile hazina za gizani zilizofichwa kwenye neno la Mungu, uzione. Usione. Bwana asifiwe sana. Kazi yangu mimi kama mchungaji ni kukushika. Kama mtoto akiwa mdogo, tunapomshika anapoanza kutembea tunamwimbia te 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 te. Anapotembea akianguka kidogo tunamshika tunamnyanyua. Haleluya. Akidondoka kidogo tunampigia makofi, tunamwambia hebu nyanyuka, unaweza. Hebu shika hiyo meza, te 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 te. Hiyo ndio kazi yangu mimi kama mchungaji, ni kuone unakuwa. Kazi yangu ni kukupigia makofi wakati unajaribu kusimama mwenyewe. Kazi yangu ni kuendelea kukupa neno la Mungu la kukusaidia wakati unapambana kunyanyuka mwenyewe. But at the end of the day, I want you to be able to stand by yourself. I want you to be able to confront the enemy and the devil by yourself. I want you to be able to pray by yourself. I want you to be able to speak in tongues 3-5 hours by yourself. Hallelujah. Hao ndio aina ya Wakristo tunaotaka kuwatengeneza. Sio Wakristo wanaochechemea. Sio Wakristo ambao hawawezi kusimama wenyewe bila kutegemea mtu. Sio mara zote utampata mchungaji. Sio mara zote utampata mtumishi. Unaweza ukapiga simu usiku, umekabwa na mashetani ya huko kwenu, yamekukaba usiku. Unapigia simu mchungaji, yuko na mume wake, yuko na mke wake. Ameweka simu silent. Mashetani yametumwa na shangazi yako, yamekukaba shingo. Utafanya nini? Haleluya. Ndio maana lazima ukue.
Lazima ufike mahali uweze kusimama mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kutengeneza Wakristo tegemezi. Sitaki kutengeneza Wakristo waliolegea legea. Natamani kutengeneza Wakristo ambao watakuwa na wao, ifike siku wafike mahali na wao wao walimu, waweze kusaidia wengine, waweze kufundisha wengine, waweze kuwa watumishi na wao. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nitakuwa satisfied kama mchungaji nikifika mahali nikakuona wewe ambaye ulikuwa huwezi hata kuongoza maombi, sasa umekuwa kiongozi wa maombi. Hiyo sasa ndio satisfaction yangu. Hiyo ndio itanifanya nione mimi nimefanya kazi. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako tunataka ukue. Mwambie tunataka ukue. Na kitu kitakachokukuza mwanangu ni neno. Neno. Neno la Mungu ndio litakukuza. Unabii huwa haukuzi mtu. Nikija hapa nikakwambia prophesy, can I pro, hauwezi kukua kiroho. Havikuzi kiroho hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikija hapa nikakwambia nataka kutoa unabii, kuna dada hapa umevaa brazier ya red, havikusaidii. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini nikija hapa nikakufundisha neno, nikakufundisha mapenzi ya Mungu kwa ajili yako, nikakufundisha the mind of God for you, nikakutia changamoto, ukawa Mkristo ambaye you can read the word, you can study the word, you can pray by yourself, you can confront the demons and the witches by yourself. Hapo sasa ndio umekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea ukue katika jina la Yesu. Nasema nakuombea ukue katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akiachilia unabii tutatoa unabii. Lakini hivyo sio vitu tunavyovitegemea ambavyo vitatukuza katika safari yetu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sio vitu tunavyovitegemea ambavyo vitatupa solidity kwenye mahusiano yetu na Kristo. Nakumbuka nilipookoka, mimi niliokoka nikiwa form 1. Mungu alitupa mwalimu kwenye shule niliyokuwa nasoma, nilisoma Ashira Girls. Kwenye shule niliyokuwa nasoma, second master wetu alikuwa ameokoka na ndiye alikuwa mwalimu wetu wa Bible study. Yule baba alitufundisha. Yaani kulikuwa hakuna hizo can I pro pro pro, hakuna. Lakini alikuwa akiingia kwenye Bible study ni neno. Alitufundisha yale masomo ya msingi, namna ya kuukulia wokovu, namna ya kuomba, namna ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, namna ya kujenga imani yako, namna ya kupambana na nguvu za giza. Shule yetu ilikuwa imejengwa juu ya makaburi ya wakoloni. Kwa hiyo ulikuwa ukipita mara unasikia sio kitu kinalia, mara wengine unasikia wanasema nimekutana na kibwengo chooni, yani vitu vya ajabu ajabu. Lakini yule baba alitufundisha, akatufundisha namna ya kupambana na nguvu za giza, namna ya kuomba, namna ya ukikabwa usiku ufanye. Alitufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na yale mafundisho aliyotufundisha wakati ule ndio yamenijengea mimi msingi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwezi ukakuta mimi nacheza michezo hii wanayocheza watu. Siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu msingi niliojengewa mimi ni msingi wa neno, neno, neno. Bwana asifiwe sana. Na huo ndio msingi nitakaojenga kwako katika jina la Yesu. Na natangaza utakuwa jitu la imani. Nasema utakuwa jitu la imani. Kuna vitu vinakusumbua sumbua sasa hivi ni kwa sababu tu hujajaa neno la Mungu. Kuna vitu vinakusumbua sumbua sasa hivi ni kwa sababu hujamjua Mungu vizuri kibinafsi. Lakini kuna mahali nitatembea na wewe kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nitakufundisha neno. Na ndio maana sasa ni muhimu usikose ibada. Iwe ni ibada za katikati ya wiki, iwe ni ibada za Jumapili, wewe usikose ibada. Njoo usikie neno, kwa sababu neno ndio linakufanya wewe unakuwa. Neno ndio linakufanya una expand in the spirit. Neno ndio linakufanya unajaa, unakuwa jitu. Neno. Neno. Bwana asifiwe sana. Ninaweka emphasis kwa sababu huduma hii ya madhabahu ya moto tumeijenga kwenye misingi hiyo: neno, maombi, maisha ya utakatifu, utoaji. That's our foundation. Those are our pillars. Neno la Mungu, maisha ya maombi, maisha ya utakatifu na utoaji, charity. Those are our pillars. Na hayo ndio mambo ambayo sisi tuna sensitize. Na tunaona Mungu akitubariki because we sensitize on what we are supposed to sensitize according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo wiki hii tumekuwa tukijifunza mapenzi ya Mungu kwetu kwa habari ya uchumi wetu na kwa habari ya mafanikio yetu. Bwana asifiwe. Na tukaona kwenye neno la Mungu kwamba Mungu anataka tufanikiwe. Na nimekuambia wakati naanza, nikakwambia ni muhimu kujua Mungu anataka nini kwa ajili yako. Na hiyo inakusaidia hata unapoenda kuomba unajua uombeje. Kwa sababu unajua mapenzi ya baba yangu ni yapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukajifunza kwamba Mungu anafurahia mafanikio ya watoto wake. Sema amina yenye afya. Sema amina kwa nguvu. Baba yako wa mbinguni anafurahia mafanikio yako. Anataka ufanikiwe. Anataka uendelee. Anataka ufanye vizuri. Hataki uendelee kubaki kwenye kiwango hicho hicho siku zote. Na ndio maana hata wana wa Israeli aliwaambia, huu mlima mmeuzunguka sana. It is time I want you to move forward. It is time I want you to make some progress. Sio mapenzi ya Mungu wewe kubaki kiwango hicho hicho miaka nenda rudi. Na ndio maana kwenye neno lake anasema tunakuwa kutoka utukufu hadi nini? Hadi utukufu. Kwa nini? Kwa sababu God does not want your yesterday to be better than your today. And God does not want your today to be better than your tomorrow. Hallelujah. Mungu anataka ukue, Mungu anataka usogee, Mungu anataka upige hatua. That's the will of God for you. That's the will of your Father for you. Na ndio maana hata kwa Yesu Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52 anasema na yule mtoto akakua. Mwambie jirani yako kuwa. Mwambie tena kuwa. Mungu anataka ukue. Hallelujah. Zaburi ya 35 mstari wa 27. Zaburi ya 35 mstari wa 27. Anasema wale wanaofurahia hukumu yangu ya haki wapige kelele za shangwe na furaha. Hebu waseme siku zote, Mwenyezi Mungu atukuzwe ambaye amefurahia mafanikio ya mtumishi wake. I'm trying to establish the point that God wants you successful. That God is happy when you succeed. Mungu anafurahia mafanikio yako. Haleluya. Anasema atukuzwe Mungu ambaye amefurahia mafanikio ya mtumishi wake. Haleluya. Kwa hiyo kufanikiwa kwako ni kitu ambacho kinamfurahisha Mungu. Kinaweza kisifurahishe ndugu zako, kinaweza kisifurahishe majirani zako, kinaweza kisifurahishe mume wako, mke wako. Kuna watu wana roho za kichawi, hawataki kuona unafanikiwa, hawataki kuona unaendelea, and they will try to do everything possible to make sure that you're remaining down. But I want to announce to you that God, your Father in heaven, wants you to succeed. Na kwa sababu Mungu anataka ufanikiwe, hakuna kibwengo, hakuna mchawi, hakuna yeyote atakayezuia mafanikio yako, kwa sababu mbinguni wameshaweka signature kwamba wanataka ufanikiwe, na utafanikiwa katika jina la Yesu. Nasema utafanikiwa katika jina la Yesu. Nasema utafanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka ufanikiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kuomba mafanikio, nenda na ujasiri, kwa sababu ndicho baba yako anachotaka, ndicho Mungu wako anachotaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka uimarike kiuchumi. Na niliwafundisha wale ambao walikuwa wanakuja kwenye semina hapa, nikasema kwa nini Mungu anataka tuimarike hasa kwenye eneo la uchumi? Kwa nini Mungu anataka tufanikiwe kama watoto wake hasa kwenye eneo la uchumi? Number 1, nikasema Mungu anataka tufanikiwe kiuchumi kwa sababu kuna kazi ya ufalme ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Kuna kazi yake ya kufanya. Na niliwaambia wale waliokuwa wanakuja kwenye semina kwamba the name of Jesus is so heavy. You cannot carry it if you are poor. Huwezi ukalibeba kama una hela. Huwezi ukalibeba kama ni maskini. Ndio maana anasema wataendaje wasipopelekwa? Hatupeleki watu kwa maneno, tunapeleka kwa pesa. Tunapeleka injili kwa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapeleka injili kwa kutoa kwa ajili ya kazi yake. Juzi nilizunguka mji wote, nilikuwa naangalia mji na nataka kujua mji wa Dodoma. So I was moving around with the car. Nikazunguka maeneo yote ya mji wa Dodoma and I was trying to identify the places ambazo tutaenda kufanya uinjilisti. Bwana asifiwe sana. Yale maeneo yenye mikusanyiko ya watu, yale maeneo yenye watu, yale maeneo yenye maofisi. Nimezunguka mji huu wote. Bwana asifiwe sana. Na wakati nazunguka nilikuwa nasikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananiambia hapa tutaleta vipeperushi, hapa tutaleta PA, hapa tutafanya hivi, hapa tutafanya hivi. Lakini sasa huwezi ukapeleka hivyo vitu bila pesa. Hauwezi ukaenda ukanena kwa lugha watu wenye gari la PA wakakupa. Haiwezekani. Amina. Wiki iliyopita Tulitengeneza vipeperushi. Wale ushers wakaenda kugawa vipeperushi kule Sabasaba kule, si ndio? Vile vipeperushi hatukwenda tukanena kwa lugha wakatupa. Hamna. Amina. Tulilipa. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anataka ufanikiwe kwa nini? Kwa sababu wewe ndio mkono wake wa kuipeleka kazi yake. Wewe ndio miguu yake ya kupeleka kazi yake. Wewe ndio sauti yake ya kutangaza jina lake. Haleluya. Na ndio maana lazima ufanikiwe kiuchumi. Lazima uongezeke kiuchumi. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine yote mtazidishiwa. One of the reason why God wants you to succeed so much financially ni kwa sababu anataka ufalme wa mbinguni tuulete hapa duniani na tusukume kazi yake, tufanye kazi yake, watu wamjue, watu wasikie habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atabariki uchumi wako kwa jina la Yesu ili uweze kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia nikawaambia hata wale ambao walikuwa wanajaribu kuzima habari za kufufuka kwa Yesu, walizima kwa hela, walionga, wakawahonga wale askari, wakawaambia, wakiwauliza semeni wanafunzi wake wamewaiba, wamekuja wakamuiba kaburini. Sio kweli kwamba amefufuka, ila ameibiwa. Lakini ilibidi watoe hela. Wale waliomsulubisha Yesu ilibidi watoe hela, wakampa Yuda vipande 30 vya fedha. Bwana Yesu asifiwe. There is no way tutafanya kazi ya Mungu, watu wa Mungu, if we are not financially strong. Unaweza ukawa na anointing, unaweza ukawa na mafuta, unaweza ukawa na upako, unaweza ukawa na nguvu za Mungu, lakini kama huna pesa utakufa na upako wako. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano tunataka kwenda redioni, nikawapigia hawa, kuna redio inaitwa AFM hapa Dodoma, si ndio? Nikawapigia nikawaambia nikitaka kipindi cha redio shilingi ngapi? Wakaniambia 700,000 kwa nusu saa. Bwana asifiwe sana. These things are not a joke. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima Mungu atubariki kiuchumi ili tuweze kufanya kazi yake. Lazima Mungu atubariki kiuchumi ili tuweze kusongesha gurudumu la kazi yake. And so that's one of the reason kwa nini Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka ufanikiwe kwa sababu kazi ya ufalme inahitaji fedha. Na ndio maana unaona sasa Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 8, kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inatuonyesha pale kwamba hata huduma ya Yesu ilifadhiliwa na wanawake. Bwana asifiwe. Na Biblia haisemi walifadhili kwa kunena kwa lugha, wala walifadhili kwa kuomba. Biblia inasema walifadhili huduma ya Yesu kwa mali zao, mali zao. Haleluya. Haleluya. Anasema baada ya hayo Yesu alienda akawa anazunguka katika miji na vijiji akihubiri injili ya ufalme wa Mungu. Wala wanafunzi wake 12 walikuwa pamoja naye. Pia wanawake kadha wa kadha ambao Yesu alikuwa amewatoa pepo wabaya na kuwaponya magonjwa waliandamana naye. Bwana asifiwe. Niliwafundisha wakina mama katikati ya semina nikawaambia Yesu anapokutendea lazima uandamane naye. Usimwache Yesu ukishatendewa. Ukishapokea muujiza wako usikimbie kanisani. Andamana naye. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu usipoandamana naye there is no way you are going to maintain and to keep that testimony and to keep that miracle. Bwana asifiwe sana. Semeni amina. Biblia inasema pia wanawake kadha wa kadha ambao Yesu alikuwa amewatoa pepo wabaya na kuwaponya magonjwa waliandamana naye. Hao ndio akina Maria aitwaye Magdalena ambaye alitolewa pepo wabaya 7. Yohana mke wa Kuza mfanyakazi mkuu wa Herode, Suzana na wengine kadhaa. Hao wanawake walikuwa wakimtumikia Yesu kwa mali yao wenyewe. Bwana asifiwe. Na niliwafundisha the other day nikawaambia sio kila mtu atashika microphone kuhubiri. Sio kila mtu atashika microphone kuongoza maombi. Sio kila mtu utumishi wake huko kwenye kusimama kwenye madhabahu na kushika mic. Biblia inasema hao wamama walikuwa wanamtumikia Yesu, walikuwa wanamtumikia Mungu, lakini hakuna mahali walishika mic hata siku moja. Hakuna mahali walihubiri hata siku moja. Hakuna mahali waliongoza maombi hata siku moja. Lakini utumishi wao waliufanya kwa kupitia pesa yao. Utumishi wako kwa Mungu unaweza ukafanya in different areas. Unaweza ukaufanya kwa namna mbalimbali. Unaweza usisimame kuhubiri, lakini Nguvu zako kuja kufanya usafi kanisani. Unaweza usisimame kuhubiri, lakini ukatumia pesa yako kusukuma kazi ya Mungu. Unaweza usisimame kuhubiri, lakini ukatumia profession yako, ukatumia skills ulizonazo na zikatumika kwenye nyumba ya ibada. Kwa mfano, labda you are a good photographer, you are a good videographer, na unaweza ukaja ukasema, pastor, mimi sina hela za kutoa, sina nguvu za kufanya chochote, lakini naweza nikasimama kwenye kamera, naweza nikashika kamera na nikamtumikia Mungu kwa skill na kwa ujuzi na kwa experience nilionayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hawa mama, Biblia inasema walimtumikia Yesu, lakini hakuna mahali walishika mic, hakuna mahali walihubiri, hakuna mahali waliimba praise, hakuna mahali waliongoza maombi. Walitumika namna gani? Walitumika kwa pesa waliokuwa nayo, walitumika kwa mali walizokuwa nazo. Na ndio maana sasa hakuna mtu kwenye nyumba ya Mungu ambaye hawezi kumtumikia Mungu, kwa sababu hata kama huwezi kuhubiri, unaweza kufanya usafi. Hata kama una nafasi ya kufanya usafi, unaweza kutumia ujuzi wako ulionao. Hata kama una ujuzi wowote, kuna kitu unaweza ukamtia mtu moyo, unaweza ukafanya kitu kwenye nyumba ya Bwana. Hakuna mtu ambaye hana kitu cha kumtumikia nacho Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hawa mama wanafadhili huduma ya Yesu kwa mali zao, na kuna watu Mungu amewaweka kwa ajili ya utumishi wa namna hiyo. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu sura ya kwanza mstari wa 5, tulisoma hilo andiko. Unaona Hesabu sura ya kwanza mstari wa 5. Unaona Mungu anazungumza na Musa na Haruni. Anawatajia majina ya watu ambao amewatuma kuwasaidia kwenye kazi ile ambao walikuwa wanaifanya ya kukomboa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa wa Wamisri kuwapeleka Kanaani. Mungu anamwambia fulani na fulani na fulani ndio watu watakaowasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu anawaweka kwenye huduma, kuna watu Mungu anawaweka kwenye kanisa kwa ajili ya kusaidia yale maono, kwa ajili ya kusaidia ile kazi ya Mungu. Na usisite kama ni wewe Mungu ameweka huo mzigo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, tulisema Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka ufanikiwe hasa kiuchumi kwa sababu anataka uwe msaada. Anataka uwe msaada, sio tu kwa kazi ya Mungu, sio tu kwa watumishi wa Mungu, lakini anataka uwe msaada hata kwa watu wengine. Na tukaona Paulo anawaandikia Warumi kwenye Warumi 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Warumi 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili anazungumza habari za dada anaitwa Foibe. Ninarudia kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo. Anasema, napenda kumtambulisha kwenu dada yetu Foibe, mtumishi katika kanisa la Kenkrea. Naomba mpokeeni katika Bwana ipasavyo watakatifu, na kumpa msaada wote atakaohitaji kutoka kwenu, kwa maana yeye amekuwa msaada kwanza kwa watu wengi, lakini mimi pia ni miongoni mwao. Kwa unaona Paulo anawaandikia kanisa la Rumi, anawaambia huyu dada anayekuja huko kwenu sio dada wa kawaida, sio tu mama ambaye ni bench warmer kanisani, ni mama ambaye amekuwa msaada. Paulo anaandika anasema amekuwa msaada kwa watu wengi na amekuwa msaada kwangu mimi pia kama mtumishi na kama mtume. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka ufanikiwe kiuchumi ili uweze pia kuwa msaada kwa watu wengine, uweze kuwa baraka kwa watu wengine, uweze kuwa sababu ya watu kumshukuru Mungu kwa sababu ya jinsi ambavyo umekuwa wa faida na umekuwa wa msaada kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka tena ufanikiwe kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu anataka uwe na uhuru, uwe na freedom. Bwana asifiwe. Lakini namba 5, Mungu anataka ufanikiwe kiuchumi kwa sababu anataka uwe na nguvu ya maamuzi. Nguvu ya maamuzi. Namba 6, Mungu anataka ufanikiwe kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu unapofanikiwa kiuchumi inakuwezesha to fulfill your God given assignment, your God given purpose. Unaweza kulitimiza kusudi la kuumbwa kwako. Kwa mfano, I am a pastor. Hili ndio kusudi la kuumbwa kwangu. Hichi ninachokifanya hapa ndio kusudi la kuumbwa kwangu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafanya kazi huko benki zamani. Amina. I was a banker. Lakini that was not my purpose. That was not my God-given assignment. Kwa hiyo nilikuwa niko kazini lakini sina satisfaction. Sisikii kama kuna kitu na achieve. Yaani unajua ile unaamka asubuhi kwenda kazini and you are not happy. Unapata mshahara mwisho wa mwezi but you are not happy. Bwana asifiwe. Why? Because that was not my God-given assignment. Lakini hiki ninachokifanya Sipati mshahara, sipati posho, mimi ndio natoa hela naweka kwenye kazi ya Mungu, but I'm happy. Hallelujah. I'm satisfied. Amina. Kwa sababu this is what I was created to do. This is what God called me to do. This is my assignment. This is my purpose. Amina. Sasa lakini hiyo purpose na hiyo assignment na hilo kusudi ambalo Mungu amekuitia kulifanya, huwezi kulifanya kama hela haipo. Amina. Unaweza ukawa unajua wewe kusudi lako ni kusaidia wajane na yatima. Unawasaidia na nini? Na pesa una. Si unaelewa sasa? Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi makanisani ambao they have a good will. Wanatamani kumtumikia Mungu, wanatamani kutimiza kusudi la kuumbwa kwao, lakini hawana. Hawana. Amina. Mungu akupe kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe kwa jina la Yesu ili uweze kutimiza kusudi. Haleluya. Na tuliona pia, nikawaambia watu wa Mungu, njia rahisi sana ya kupambana na roho ya kukataliwa ni kuwa na hela. Very easy. Biblia inasema kwenye Mithali 14 mstari wa 20. Mithali 14 mstari wa 20. Anasema maskini huepukwa hata na majirani zake, bali tajiri ana marafiki wengi. Haleluya. Maskini huepukwa hata na jirani, lakini tajiri ana marafiki. Kwa hiyo huwezi ukakutana na tajiri anayelia ana roho ya kukataliwa, huwezi ukakutana naye. Haleluya. Ukiona mtu anang'ang'ana, analia, anasema pastor, nina roho ya kukataliwa, kila ninakwenda wananifukuza, kila ninakwenda wanitaki, huyo mtu hana hela. Huyo mtu hana pesa. Amina. Biblia inasema maskini anaepukwa. Hakuna mtu anamtaka karibu naye. Kila mtu anamkimbia kwa sababu anaonekana ni mzigo, anaonekana ni burden. Haleluya. Kwa hiyo dawa rahisi ya kutibu roho ya kukataliwa ni kutafuta pesa na kufanikiwa kiuchumi. Biblia inasema tajiri ana marafiki wengi. Amina. Ukiwa tajiri hata wanaokuchukia wanakuwa marafiki zako. Amina. Wewe unakataliwa kataliwa, huna kitu, huna kitu. Amina. Huna kitu. Ndio maana wanakukataa, ndio maana wanakukimbia kwenye mahusiano, wanakuacha acha ovyo. Wewe unafikiri kila mwanamke anaweza kuachwa kijinga wewe? Amina. Kuna mwanamke akiingia mahali hivi kwenye maisha ya mwanaume, viwanja vimeingia, makampuni yameingia, majumba yameingia, atakuwa na roho ya kukataliwa inatokea wapi? Au wanaume unafikiri ni wajinga? Men are not foolish. Men are not stupid. Bwana asifiwe. Wanajua kitu kizuri, wanajua kitu chenye faida. Si unaona kaka amesema amina pale. Bwana asifiwe sana. Kaka anajua akiwa na mwanamke, this woman is enterprising. This woman is productive. Huyu mwanamke akikaa hivi anawaza viwanja, akikaa hivi anawaza kwenda kulima zabibu Dodoma, akikaa hivi anawaza kujenga apartment, akikaa hivi anawaza kuanza biashara ya Airbnb. Hata kama hakupendi, mapenzi atakuja. Nani anataka maisha ya shida? Nani anataka maisha ya kustruggle? Wewe wanakuacha ovyo kwa sababu hela huna na akili za kuleta hela pia huna. Wewe ni omba omba, yani wewe jamaa akisha kuwa na wewe, yani amekusalimia tu, umeshaomba hela ya nauli. Mwanaume amesmile tu, amekuonyesha, dada umependeza, umeshapiga mzinga. Kwa nini wasikuache? Nani anataka matatizo miaka hii? Bwana Yesu asifiwe. Tiba ya roho ya kukataliwa, pesa. Pesa. Biblia inasema maskini anaepukwa. Haisemi mwenye roho ya kukataliwa anaepukwa. Hakuna maskini anaepuka, anakataliwa, anachukiwa. Lakini tajiri ana marafiki wengi. Tajiri anapendwa na kila mtu. Wewe si unaona wakaka hawa wanatuoa wakiwa hawana kitu, kila mdada anamkataa. Subiri azipate. Hata wale waliokuwa wanamkataa. Sasa wakati ule wakiwa wanamkataa, anaweza akasema ana roho ya kukataliwa. Sio roho ya kukataliwa bro, huna hela. Huna hela, mimi nakwambia. We tafuta hela uone. Roho ya kukataliwa haikai mahali kuna pesa. Roho ya kukataliwa inakaa mahali hakuna pesa, mahali kuna umaskini, ndio roho ya kukataliwa inakaa hapo. Ukiwa huna pesa, hata kama ni mweupe unaonekana mweusi.
Ukiwa una pesa, hata kama una sauti nyororo unaonekana unakwaruza kama Pastor Rose hapa. Kwa nini? Kwa sababu una hela. Lakini ukisha kuwa na pesa, hata kama una sura kama ya baba yako, unaonekana you are very beautiful because of money. Mungu akupe pesa. Nasema Mungu akupe pesa. Ukatae umaskini kwa nguvu zako zote. Uchukie umaskini kwa nguvu zako zote. And one of the work of the anointing that Jesus came with, kazi mojawapo ambayo Yesu alikuja kuifanya, alikuja kuondoa umaskini kwenye maisha yetu. Na ndio maana Biblia inasema alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Amina. Na ndio maana pia kwenye kitabu cha Luka anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangazia maskini habari njema. Maskini unampa habari njema ipi zaidi ya kumwambia wewe hebu amka hapo, nenda kapate pesa? Ndio habari njema maskini anayoitaka. Amina. Mungu akupe hela rafiki yangu. Maskini ni mbaya, umaskini unadhalilisha. Umaskini unaaibisha, umaskini unafanya unadharaulika. Mungu akupe pesa kwa jina la Yesu. Mungu akikupa pesa unakuwa na sauti, unakuwa na nguvu ya maamuzi. Bwana asifiwe sana. Wewe nenda hata kwenye vikao vya familia. Kaa kikao cha familia hapo. Alafu yule ambaye hana kitu akianza kuongea, alafu aingie yule mwenye pesa. Unaona hata huyo, hebu nyamaza, nyamaza kwanza, nyamaza. Kaka amefika, tumsikie kaka kwanza. Sio roho ya kukataliwa, huna hela, huna hela, huna hela. Mungu akupe ideas zitakazokupa pesa. Mungu akufanikishe kwenye kazi yako. Mungu akufanikishe kwenye biashara zako, ili usidhalilike, ili usichukiwe bila sababu. Mtu ambaye hana hela akiwa anaingia hivi, unaona watu wanageuza njia, hawataki kukutana naye. Umaskini ni mbaya. Umaskini unavuta roho ya kukataliwa. Amina. Ukitaka usikataliwe, uwe na hela. Sio hata maombi. Mnatusumbuaga tu wachungaji. Mchungaji niombe, nina roho ya kukataliwa. Hakuna, huna hela. Mimi mtu akija ofisini kwangu ananiambia, "Pastor, nina roho ya kukataliwa." Namuulizaga, unafanya kazi gani? Unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi? Amina. Yes. When you read the Bible, things are very easy. Bwana asifiwe sana. Sasa tunatembeaje kwenye mpenyo wa kifedha? Tunatembeaje kwenye mpenyo wa kimafanikio kama watu wa Mungu? Mungu anataka tufanikiwe, tumeshajifunza na tumeshaona kwa nini Mungu anataka tufanikiwe hasa kiuchumi. Tunafanyaje sasa? What do we do? I want to give you solutions. Number one, niliwafundisha nikasema, number one, mpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye kila unachofanya. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. In everything that you do, give God the first position. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Na nikasema kumpa Mungu nafasi ya kwanza tunamaanisha nini? Nikasema muhusishe Mungu kwenye mipango yako kabla ya kufanya chochote. Learn to involve God and learn to seek for his will and his plan for your life. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nilikwambia kwa nini muhimu kumuhusisha Mungu kwenye mipango yako? Kwa sababu Mungu ataongoza hatua zako, atakusaidia usikosee, atakusaidia usiingie mahali ambako siko, atakusaidia usiwekeze pesa yako mahali ambako utapoteza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema kwenye Mithali 14:12. Mithali 14:12. Anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa kwa mtu, bali mwisho wake huelekea mautini. Iko njia ionekanayo kwamba ni sawa kwa mtu, lakini mwisho wake ni wapi? Mautini. Kuna biashara unaweza ukataka kuanza, kuna kazi unaweza ukataka kufanya, kuna deal unaweza ukataka kufanya na ukaona ni sawa, lakini ukienda mbele za Mungu ama ukikaa kwenye maombi, ukikaa peke yako, unasikia kukosa amani, unasikia hali ya kutokutulia. Manake God is saying don't make that move. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwishoni ni mauti. Unaweza ukataka kufanya kitu na mwanzoni kinaonekana ni kizuri, kinaonekana kitakupa faida, kinaonekana kitakuletea profit, lakini mwisho wake ni hasara.
Sasa ni muhimu kumuhusisha Mungu kwa sababu Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu ambaye anatangaza mwisho tangu mwanzo. Anaujua mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho mwishoni kitakuletea machozi, kama ni kitu ambacho mwishoni kitakuingiza mautini, kama ni kitu ambacho mwishoni kitakuingiza kwenye hasara, ukijifunza kumpa Mungu nafasi ya kwanza na kumuhusisha tangu mwanzo, atakuongoza, hautaingia kwenye hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumepoteza pesa, tumepoteza muda kwenye vitu ambavyo kama tungemuhusisha Mungu tusingeingia kuvifanya, na kwa hivyo tusingepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mithali 3 mstari wa 6, Mithali 3 mstari wa 6 kwenye NLT, New Living Translation Bible, anasema seek his will in all you do and he will show you which path to take. Seek his will, tafuta mapenzi yake kwenye kila unachofanya na atakuonyesha njia ya kupita. Tatizo letu Wakristo wengi hatutafuti mapenzi ya Mungu tunapoanza. Yaani unaenda mbele za Mungu tayari umeshaamua cha kufanya. Unaenda mbele za Mungu tayari umeshaamua katika hawa watano naolewa na Joni. Alafu unataka Mungu awekee signature maamuzi yako. Wakati Mungu akiangalia anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Mungu akiangalia anaona machozi. Mungu akiangalia anaona mwisho ambao sio mzuri. Amina. Lakini kwa sababu hukutafuta kuyajua mapenzi ya Mungu before. Na niliwafundisha nikawaambia there are two types of the will of God. Kuna kitu kinaitwa permissive will of God na kuna kitu kinaitwa perfect will of God. What is a permissive will of God? Permissive will of God ni mapenzi ya Mungu ambayo sicho anachokitaka ila ndicho unachokitaka. Na kwa sababu Mungu anakupenda and he has created you to be a creature of choice, hawezi kukulazimisha ambacho hutaki. Amina. Kwa hiyo anakuacha ufanye unachotaka, lakini sio kwa sababu that's his perfect will. Wana wa Israeli wanafika mahali wanataka mfalme, na Mungu anasema mimi ndio mfalme wenu. Wanasema hatutaki, tunataka mwanadamu. Mungu anamwambia Samueli, hakuna shida, wamesema wanataka mfalme, nitawapa wanachokitaka, but it will not end well. Na Mungu anawapa mfalme anaitwa Sauli. Waliishia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye maisha yako na kwenye chochote unachofanya, don't look for the permissive will of God, look for the perfect will of God. And sometimes the perfect will of God is not so sweet. Wakati mwingine kile ambacho Mungu anakitaka kwa ajili yako kinaweza kikawa sicho unachotaka. Kinaweza kikawa sicho ambacho kinakufurahisha. Lakini ndicho ambacho Mungu akiangalia kesho anaona uzima. Akiangalia kesho anaona amani. Akiangalia kesho anaona utulivu. Wanadamu huwa tunaona leo, hatuoni kesho. Na ndio maana lazima ujifunze kutembea na Mungu kwenye kila hatua, na ujifunze kutafuta his perfect will, kwa sababu yeye anaiona kesho ambayo wewe huioni. Na niliwafundisha juzi, nikamwambia the easiest way ya kujua the perfect will of God is the condition of your heart when you're making that decision. Hata kama hujajifunza kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, labda bado unakuwa, labda bado ni mchanga, hujakomaa kufika mahali pa kuijua, kwa sababu unajua ndani yako kuna sauti ya nafsi yako, kuna sauti ya Roho Mtakatifu, alafu kuna sauti ya shetani pia inaweza ikakusemesha. Amina. Sasa wakati mwingine sauti ya shetani huwa inafananaga na sauti ya Roho Mtakatifu. Unaweza ukasikia sauti ndani na kusemesha, ukafikiri huyu ni Mungu anakusemesha. Bwana asifiwe. Shetani anaenda pale kwenye bustani ya Edeni, anamwambia Eva, Mungu amesema msile. Eva anamwambia yeye amesema tusile. Shetani anamuuliza kwa nini? Anasema amesema tukila tutafanana naye. Shetani anamwambia hamna, hamtafanana naye. Sio kwamba msipokula, shetani anamwambia mkila mtakuwa kama yeye. Sasa si ni kitu kizuri jamani kuwa kama Mungu? Si ni kitu kizuri? But that was not the will of God for them. Kwa wakati mwingine shetani anaweza akakusemesha kitu Kwa macho ya kawaida kinaonekana ni kizuri. Ndio maana ya kusema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho ni mauti. Bwana asifiwe. Njia rahisi sana ya kujua kama hii hatua unayotaka kuichukua au hichi unachotaka kufanya ni mapenzi ya Mungu au sio, sikiliza hali ya hewa ya moyo wako kama hujajua kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kuna kitu kinaitwa amani ya Kristo ndani ya moyo wa mtu aliyeokoka. Unapotaka kufanya kitu alafu ghafla ukakosa amani, that is God telling you don't do it. Amina. Wanaume wakati mwingine unataka kufanya kitu, mke wako anakuambia hii kitu hii mbona nakosa amani? Alafu naambia hebu achana na mimi wewe. Wewe umesoma mpaka wapi wewe? Wewe unakosa amani, wewe unajua mimi ndio engineer hapa. Bwana asifiwe sana. Ndani ya kila mtu aliyeokoka kuna kitu kinaitwa amani ya Kristo. Na yani hata kama hujafika mahali ukakua kiroho, ukafika mahali pa kuweza kupambanua sauti ya Roho Mtakatifu na sauti yako na sauti ya shetani, jifunze kusikiliza hali ya hewa ya moyo wako ikoje unapotaka kufanya kitu. Hiyo ni basic, hiyo ni nursery school. Kwa yule Mkristo ambaye hajakomaa, yani ndio bado ni mchanga, sikiliza hali ya hewa ya moyo. Ukiona unakosa amani, don't make any move. Huyo ni Mungu anakuambia I'm not in this. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili uone mafanikio kwenye maisha yako, jifunze kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye mipango yako, kwenye plans zako, chochote unachotaka kufanya, nenda mbele za Mungu. Muulize, Baba unasemaje? God, what is your take on this? Father, if you were to advise me, what would you say? What is in your mind concerning what I want to do? Na Mungu ni mwaminifu. Hata kama hujui kuisikia sauti yake, atatafuta namna ya kukusemesha. Hata kama atatumia mtu, au atatumia hali ya hewa ya moyo wako, au atatumia situation fulani fulani ambazo atazitengeneza, utajua tu kwamba hapa Mungu anasema hii sio. Wengine Mungu anaweza kutumia hata ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuota. Amina. Mungu ana njia nyingi sana za kusema. Nitawafundisha siku moja njia ambazo Mungu anazitumia kusema. Nimesema nataka ukue. Kwa hiyo nitakufundisha vitu ili ujue. Bwana asifiwe sana. Mungu ana njia nyingi sana za kusema na mtu. Siku moja nilikuwa naomba. Roho Mtakatifu akaniambia, kwa sababu nilikuwa nafanya mikutano ya wanawake mara moja kwa mwezi kule Dar es Salaam. Roho Mtakatifu akaniambia hii imefika mwisho. Nataka tuende another level. Nataka ugawanye mji wa Dar es Salaam katika zoni 4. Alafu uanze kufanya hiyo mikutano kwa kuwafata watu kwenye maeneo yao, kwa sababu tulikuwa tukifanya pale katikati ya mji, wale wa mbali wanashindwa kufika. Sasa Roho Mtakatifu akasema nataka ugawanye mji kwenye zoni 4, alafu ufanye hiyo mikutano kwa kuwafata watu mahali walipo. Usisubiri wao waje, wafuate. Si Biblia inasema nendeni ulimwenguni kote? Haisemi tuwasubiri waje, inasema nendeni. Si hata hapa Dodoma mimi nimewafuata. Bwana asifiwe sana. Hata hapa Dodoma si mimi nimewafuata. Anasema nendeni, nendeni. Amina. Na nataka niwafuate watu huko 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 huko. Nataka kwanza kuwafuata huko sokoni huko nawafuata. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwalete kwenye nyumba ya ibada. Lazima tuwalete kwa Yesu. Nataka kuwafuata. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia gawanya huu mji kwenye zoni 4, alafu uanze kufanya mikutano ya maeneo, uwafuate. Sasa aliponiambia nikasema Mungu, okay. Kwa hiyo akaniambia nigawanye mji ule, nikaugawanya hiyo Kimara, Kibaha, hiyo ni zoni ya kwanza. Hiyo Kigamboni ni zoni nyingine. Hawa wa Tabata, Kinyerezi, hao ni wengine. Hawa wa huku Goba, Tegeta, Bunju, hao ni wengine. Bwana asifiwe sana. Alafu sasa nikawa nachelea chelea kuanza ile mikutano. Maana nilikuwa nasema sasa Mungu, mahali kama Kibaha mimi sina mtu, sijui mtu yoyote, yani naanzia wapi? Bwana asifiwe. Siku moja tumetoka kanisani Jumapili, tukaenda kwenye hoteli fulani kula. Tumefika pale, nikaingia washroom. Nitaka kwenda kunawa mikono kwa sababu baada ya ibada nimeshikana na watu, nimekumbatia watu, so I wanted to wash my hands before I sit down to eat.
Kwa hiyo nimeingia kule washroom, nikakutana na dada kule washroom. Huyu dada akanisalimia, akanikumbatia, "Hey, Pastor Rose, nimefurahi sana kukuona Pastor. Nimekuwa nakutafuta kwa muda mrefu. I'm so happy to see you Pastor Rose. God bless you. Pastor, can we have a picture?" Nikamwambia no problem. So we had a picture and then tukatoka hapo, "Pastor, can I have your number?" Yes. Okay, fine. Nikampa namba yangu. Akanitumia message, "Pastor, mimi ndio yule dada tumekutana washroom." Nikamwambia sawa, Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Haya, siku zikaenda zikapita. Siku moja Roho Mtakatifu akaniambia, ile mikutano niliyokuambia uanze unaanza lini? Nikamwambia sasa Mungu naanzia wapi? Naanzia wapi? Akaniambia nataka uanzie Kibaha. Nikamwambia Kibaha? Na nani? Najua nani Kibaha? Si unanielewa? Akaniambia nataka uanzie Kibaha. Sasa wakati nimekaa najiuliza naanzia Kibaha, naanzia na nani? Roho Mtakatifu akaniambia kuna dada ulikutana naye washroom. Kumbe ile siku nilipokutana yule dada washroom, Mungu alikuwa ananiambia I have given you somebody in Kibaha. Mimi sikuwa naelewa. Roho Mtakatifu akaniambia kuna dada ulikutana naye washroom, huyo mtafute. Yaani huyo dada jamani, mkimuona you cannot even think kwamba yani huyu ndio anaweza. Sasa nikasema Mungu, huyu dada nimekutana yani wapi na wapi jamani? Roho Mtakatifu akaniambia mtafute, nikamtafuta. Nikamwambia aise, nataka kuja Kibaha. Akaniambia pastor, nataka kuja Kibaha, nipe tarehe. Nikampa tarehe. Akaniambia pastor, lala usingizi. Yule dada alinikusanyia wanawake 500 wa Kibaha. Yule dada 500 women. Nilifanya mkutano Kibaha. Yaani yule dada nimekutana naye washroom. Kwa namna ya kawaida ukimwangalia afanani, lakini nyuma yake alikuwa amebeba wanawake 500. Alinikusanyia wanawake 500 Kibaha. Mliona mkutano wa Kibaha kwenye mtandao. Ni dada niliyekutana naye washroom. Washroom. Mungu anavyofanya kazi si kama mwanadamu anavyofanya kazi. Na ndio maana sasa jifunze kuheshimu watu. Jifunze kuwapa watu heshima. Kwa sababu hujui who is who. Kuna mtu kwa muonekano wa nje hafanani. Kuna mtu kwa muonekano wa nje haonekani kama anaweza kuwa lolote wala anaweza kuwa chochote, lakini ndani yake amebeba baraka yako. Ndani yake amebeba kitu ambacho kitakuvusha somewhere. Aliyemsaidia Naamani alikuwa house girl. Aliyemwambia Naamani kwamba kule kwetu kuna nabii ambaye anaweza akakusaidia ukaponya ukoma wako, alikuwa ni house girl wao, mtumwa. Learn to honor people, learn to respect people. Mtu niliyekutana naye washroom alikuwa na watu 500 nyuma yake na sikujua. Bwana asifiwe. Wiki ijayo sasa tunaenda Tabata. Dada ambaye ameorganize huo mkutano wa Tabata akiingia hapa, kwanza mzuri mzuri, mlaini laini, yani hafanani. Lakini nilimwambia tu, nikamwambia sikiliza, Roho Mtakatifu amesema next assignment Tabata. Akaniambia mama, nipe tarehe. As I'm talking to you, ile Tabata nzima ameizunguka, amebandika matangazo. Alibandika saa ngapi sijui. Napigiwa tu simu na watu, pastor, tumeona matangazo. And I'm surprised. Ni huyu. Ni huyu. Anapita masokoni, amenunua vitenge, amenunua kanga, anapita masokoni na timu yake, anawauliza wamama maswali, anawaambia mnamjua Pastor Rose? Pastor Rose anakuja Tabata, kuna jioni ya maombi, mnamjua Pastor Rose? Anawauliza maswali ya kwenye Bible, wale wanaopatia anachukua kanga anawapa. Yaani nimeshangaa. Nimeshangaa. Jana akanitumia content ambazo wamefanya za kutangazia mkutano. Nikamwambia hivi ni wewe au naota? I didn't know that you are this creative. Bwana asifiwe. Lakini ilianzia wapi? Nilitafuta mapenzi ya Mungu kwanza. Kwamba Mungu, hii huduma ya wanawake sasa nafanyaje? Mungu akaniambia gawanya mji kwenye maeneo manne. Halafu baada ya kuniambia nigawanye mji, akaanza kunikutanisha na watu. Unaona sasa kazi inavyokuwa rahisi? Unaona uko Kibaha? Nilipomwambia tu akaniambia Pastor lala. Akatengeneza kamati. Walikuwa wanapita masokoni kwa wamama wauza samaki na vipeperushi. Nimelala nyumbani kwangu. Ilikuwaje? Nilisikiliza mapenzi ya Mungu. Halafu Mungu mwenyewe sasa akaanza kupeleka na kupenyeza na kunikutanisha na watu ambao sasa wamefanya ile kazi imekuwa rahisi. Bwana asifiwe. Ukitaka kufanikiwa rafiki yangu, jifunze kumuhusisha Mungu. Jifunze kumuhusisha Mungu. Usifanye chochote bila kusikia Mungu anasema kitu gani. Niliwaambia hapa juzi, nikawaambia juzi nikiwa hapo hotelini nilikuwa naomba, Roho Mtakatifu akaniambia huwa tunafanya zile international meetings mara moja kwa mwaka. Sasa nikawa naomba nasema, sasa Mungu tunafanyaje? Mbona mwaka ndio unaisha? Roho Mtakatifu akaniambia this is the title, this is the theme, na these are the speakers I want you to invite. How speakers niliwatajia hapa. Big people, giants, watu wazito. Nikamwambia Mungu, huyu naanzia wapi? Huyu naanzia wapi? Roho Mtakatifu akanielekeza cha kufanya. I did that on the same day. All of them confirmed, Pastor, we are coming. Easy. Easy. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anasema tuje hapa Dodoma mwezi wa 6, sio kwamba tulikuwa na pesa iko mahali kwa ajili ya kwenda kuanza branch. Hatukuwa na hela kabisa. Hatukuwa na hela. Lakini tangu tumekuja hatujawahi kukosa pesa. Hatujawahi kukosa pesa ya kulipa venue, pesa ya kulipa sound, pesa ya kulipa hotel tunazokaa, pesa ya nauli. Hatujawahi kukosa. Tunaweza tukachelewa chelewa kulipa lakini tutapata, tutalipa. God has always been faithful. God has always been providing. And God has been using some of you to just give and to provide and to stand by this work. Mtafute Mungu. Kabla hujafanya chochote, tafuta mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufanikiwe kiuchumi, ufanikiwe kwenye maisha yako, mpe Mungu wako nafasi ya kwanza. Tafuta his perfect will, not his permissive will. Bwana asifiwe. Tafuta his perfect will. B. Unampaje Mungu nafasi ya kwanza? Mpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye kipato chako. Mpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye kipato chako. Anasema kwenye Mithali sura ya 3, Mithali sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10, Message Bible. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10, Message Bible. Anasema honor God with everything you own. Give him the first and the best. Message Bible. Anasema give God the first and the best. Na niliwafundisha unapokuja kutoa sadaka, kabla Mungu hajaipokea ama hajaikubali sadaka yako, kuna vitu anaviangalia. Na nilisema kitu cha kwanza Mungu anachokiangalia ni kama kile unachompa ndio cha kwanza na ndio kilicho bora. Anasema give God the first and the best. Bwana asifiwe. When you give God the first and the best, unapompa Mungu kilicho bora na kilicho cha kwanza, unamuonyesha Mungu kwamba unampa heshima na umemtanguliza kwenye kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuja kutoa sadaka, niliwafundisha wiki iliyopita nikasema tunapokuja kutoa sadaka kuna watu wa aina mbili, kuna kina Kaini na kuna kina Habili. Kina Kaini ni wale ambao wanatoa sadaka na Mungu haitakabali, haikubali sadaka yao. Na kina Habili ni wale ambao wanatoa sadaka na Mungu anaitakabali na anaipokea sadaka yao. Kinachosababisha Mungu aikubali sadaka yako na aikatae sadaka ya mwingine sio amount, sio quantity. Kinachosababisha Mungu aikubali na aipokee sadaka yako na aikatae ya mwingine ni kitu kinaitwa quality. Bwana asifiwe. Huyu anaweza akatoa shilingi 1000 na wewe ukatoa shilingi 10,000. Mungu akakubali hii ya 1000, ya kwako 10,000 akakataa. Na ndio maana Yesu alitoa mfano akasema huyu mwanamke mjane maskini ametoa kikubwa kuliko nyie wote mliotoa, pamoja na kwamba nyie ni matajiri. Kwa sababu when we are giving, God is not looking at the quantity, he's looking at the quality of what you're giving. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaja ukatoa 500, lakini ikipimwa na yule aliyetoa 10,000 mbele za Mungu, wewe uliyetoa 500 umetoa kubwa kuliko aliyetoa 10,000. Kwa nini? Kwa sababu unapotoa sadaka yako, Mungu anaangalia number one, anataka kiwe the best and the first.
Niliwafundisha wiki iliyopita, nikamwambia kuna watu mikono yao ina sensa. Akiingiza mkono mfukoni namna hii au kwenye pochi, anajua hii ni 10,000. Vidole vinajua. Yaani vinajua hii ni buku, hii ni 500, hii ni 5,000. Vidole vinajua bila macho kuona. Amina. Na zile 10,000 10,000 zile anaziruka, anachukua buku. Hallelujah. Sasa God wants you to give him the best and the first. Sasa unapotoa tu sadaka ambazo Biblia inasema ni sadaka kilema, utatoa, tutaitumia, tutafanya kazi ya Mungu, lakini utapata baraka. Bwana asifiwe. Unapokuja kutoa sadaka, number 1, Mungu anaangalia kile unachotoa, anataka kiwe the best and the best kulingana na uwezo aliokupa. Lakini number 2, ili Mungu aikubali sadaka yako ama asikubali, anaangalia pia hali ya hewa ya moyo wako wakati unatoa. Anasema ninawapenda wanaotoa kwa moyo wa kupenda na moyo wa furaha, sio wanaotoa kwa huzuni kama wamelazimishwa. Wakati anamwambia Musa akusanye sadaka kwa ajili ya ujenzi wa hema, alimwambia Musa, wale wenye moyo wa kupenda wanitolee sadaka. Kwa hiyo unapokuja kutoa sadaka, kitu kingine ambacho Mungu anakiangalia kinachoamua kama ataikubali na kuipokea sadaka yako ni hali ya hewa ya moyo wako wakati unatoa. Unatoa kwa furaha au unatoa kwa huzuni kwa sababu pastor amesimama hapa akalialia akasema, jamani, tunatakiwa kulipa venue, tunatakiwa kununua vyombo. Yaani pastor akasimama hapa akapiga piga kelele katiatia huruma. Kwa hiyo unatoa not because you wanted to give from your heart. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokuja kutoa sadaka, naomba uwe unasikiliza moyoni. How do you feel when you're giving your offering? Are you happy? Una furaha? Kama usikii furaha moyoni, usitoe, kwa sababu hutabarikiwa. Bwana asifiwe. Kitu kingine Mungu anachokitazama unapokuja kutoa sadaka, anaangalia mahusiano yako na watu wengine. Ndio maana Yesu anazungumza, anasema unapoenda kutoa sadaka na ukakumbuka una neno na jirani yako, usirudi na hiyo sadaka, iache kwenye madhabahu. Mungu anapenda sadaka. Amina. Usirudi nayo, iache kwenye madhabahu, lakini nenda kapatane na ndugu yako kwanza. Ili niweze kukubariki, nibariki utoaji wako, hakikisha uko vizuri kwanza na watu uliowaacha kwenye kiti, washirika wenzio uliowaacha kwenye viti. Nenda kapatane kwanza ndio uje utoe, ndio nikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu, wewe hujaongea na wife siku nzima, umemkasirikia, umemnunia, na kosa ni la kwako, amekuta message alafu umekasirika, kwa nini ameshika simu yako? Na ni kosa umefanya. Alafu umenuna, unakuja kanisani unatoa masadaka makubwa makubwa. Watu wanaotoa masadaka makubwa makubwa hawa. Amen. Alafu unafikiri Mungu atakutakabali kwa sababu umetoa sadaka kubwa? Hakuna. Biblia inasema God is righteous. Mungu ni wa haki. Na unataka baraka zake, lazima ujifunze kufuata kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kuona mafanikio kiuchumi, mafanikio kifedha, unatakiwa pia kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye pesa yako, kwenye uchumi wako. Na niliwafundisha nikawaambia, pesa yoyote inayokuja kwenye mikono yako, ndani yake kuna mbegu na ndani yake kuna mkate. Kula mkate, panda mbegu, ili kesho Mungu awe na cha kukupa zaidi. Number 2, unafanikiwaje kifedha na kiuchumi kama mwana wa Mungu? Lazima uzalishe. Be productive. Zalisha. Zalisha. You must be productive. Anaandika Paulo kwa Wathesalonike 3:10, Wathesalonike wa pili 3:10. Anaandika, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Kula kwako kunategemea uwezo wako wa kufanya kazi. Niliwaambia wanawake, unataka kula, fanya kazi. There is no sexually transmitted wealth. There are only sexually transmitted demons and sexually transmitted diseases. Hakuna utajiri unaohamishwa kwa sex. Acha ujinga wa kukaa unasema mimi nipate mwanaume mwenye pesa, mwanaume tajiri, mwanaume mwenye hivi, ndio na mimi nitaponea huko huko. Hakuna hiyo. Bwana asifiwe sana.
Learn to be productive. Learn to be productive. Na niliwaambia juzi nikawaambia being productive and being busy are two different things. Kuna watu they are busy but they are not productive. Bwana asifiwe. Usiwe tu busy unakimbia kimbia huku unakimbia kimbia huku lakini hakuna matokeo. Be productive. Ukiwa productive na unafanya kazi, unajishughulisha, obvious you are going to succeed. Biblia inasema kwenye Mithali 14, Mithali 14:23, Mithali 14:23 anasema kazi zote zinazofanywa kwa bidii huleta faida, bali mazungumzo matupu huelekea umaskini. Punguza kuongea, ongeza kufanya kazi. Biblia inasema kazi zinaleta faida, lakini maneno matupu yanaleta umaskini. Bwana asifiwe sana. Punguza perepeche, fanya kazi. Muda wa kupiga soga, muda wa kukaa na kupiga stori zisizo na maana, punguza, ongeza muda wa kazi. Bwana asifiwe. Mithali 12:11, Mithali 12:11 anasema mkulima mwenye bidii ana chakula tele, lakini afuataye mambo yasiyofaa hana akili. Mkulima mwenye bidii ana chakula tele, lakini afuataye mambo yasiyofaa hana akili. Mithali 10 mstari wa 4, Mithali 10 mstari wa 4, Mithali 10 mstari wa 4 anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Unataka utajiri, unataka mafanikio, lazima uwe na bidii. Lazima uweke bidii, lazima uzalishe. Bwana asifiwe sana. You must learn to push in the works of your hands. Lazima uweke bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, unafanikiwaje? Unafanikiwaje kimungu? Unafanikiwaje kiuchumi? Unafanikiwaje kama mwana wa Mungu? Namba 3, kuwa mwaminifu kwa kidogo ulicho nacho. Be faithful in the small that you have. Kuwa mwaminifu kwa kidogo ulicho nacho, na usiogope kuanza kidogo. Watu wengi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tunataka tuwe na vyote, tunataka tuwe na vingi before we can start to do something, before we can become productive. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Learn to do the impossible with the available. Learn to do the impossible with the available. Kile kile ambacho kiko available kwenye mikono yako sasa, anza kukitumia hicho na kukikuza na kukizalisha, and eventually Mungu atakufanikisha katika jina la Yesu. Mungu anapotaka kufanikisha hatafuti kitu kilicho mbali, anakuuliza una nini mkononi mwako. Musa aliulizwa una nini, akasema nina fimbo. Yule mwanamke mjane aliulizwa una nini nyumbani kwako, akasema nina chupa ya mafuta. Na leo Mungu anakuuliza na wewe una nini? Hicho hicho ulicho nacho ukianza kukitendea kazi na kukitumia na kukizalisha, Mungu atakiongeza katika jina la Yesu Kristo. Tumia kidogo ulicho nacho kupata kikubwa unachokitaka. Yale makubwa unayoyataka, mtu wa Mungu, yamefichwa kwenye kidogo ambacho tayari unacho. Haleluya. Anzia hapo hapo ulipo. Hicho hicho ulicho nacho sasa ndio mtaji. Niliwafundisha jinsi ambavyo sisi tulianza huduma. Mfano huduma ya wanawake, mimi nilianza na simu, nilikuwa na simu. Roho Mtakatifu akaniambia tangaza Facebook kwamba unaanza mafundisho kupitia WhatsApp. Nikatangaza. Siku ya kwanza nikapata watu 600 wakajoin kwenye yale magroup. That's how I started my women's ministry. Hivyo ndivyo nilivyoanza kukusanya maelfu ya wanawake. Lakini nilianza na nilicho nacho. Unataka mtaji wa biashara, huna pesa, lakini una manguo nyumbani kabatini ambayo huvai. Si utundike mtumba utembee mtaani uuze, upate mtaji wa kuanzia. Amina. Unataka mtaji wa biashara, huna pesa, lakini una iPhone. Si uuze? Rudi kwenye kitochi. Amina. Lazima tujifunze kuanzia kwenye kidogo, watu wa Mungu. Vitu vingi vikubwa unavyoviona vimekuwa vikubwa leo havikuanzia juu, vilianzia chini. Kitu pekee kinachoanziaga juu ni kaburi. Hamjaelewa nilichosema. Kitu pekee kinachoanziaga juu ni kaburi. Kaburi ndio wanachimba kutokea juu wanaenda chini.
Lakini vingine vyote vinaanziaga chini vinaenda. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Luka 16, Luka 16 mstari wa 10, anasema yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo pia ni mwaminifu katika mambo makubwa. Wakati unapokuwa katika siku zako za udogo na uchache, na Mungu akaona uaminifu wako, anakuamini kwa mambo makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na yeyote asiye mwaminifu katika mambo madogo pia sio mwaminifu katika mambo makubwa. Zakaria sura ya 4 mstari wa 10. Zakaria sura ya 4 mstari wa 10 anasema ni nani anayedharau siku ya mambo madogo? Macho saba ya Mwenyezi Mungu anazunguka duniani kote, yatashangilia yatakapoona jiwe la juu kabisa likiwa mkononi mwa Zerubabeli. Mungu anafurahia jambo linapoanza, hata kama ni katika udogo. Si unaona hapa tuko wangapi? Hatufiki hata 50 hapa. Lakini Mungu akituangalia mbinguni anafurahi kwamba kuna kitu kimeanza Dodoma. Anasema ni nani anayedharau siku za mambo madogo? Huyo mtu anayedharau siku za mambo madogo haelewi mfumo wa Mungu wa utendaji kazi. Kwa sababu Mungu anataka uanze na kidogo, auone uaminifu wako kwenye vile vidogo, akuamini kwa mambo makubwa. Haleluya. Kwa Mungu akituangalia hapa anasikia vizuri kwamba kuna kitu kimeanza. Kuna watu wamekusanyika, hata kama watu wa praise leo wametutosa hawajaja. Na hawakutuambia kama hawaji. Bwana asifiwe. Hawa watu tunafanya nao kazi, wakaona wakiniambia mama watu wa praise hawajaja watanisumbua kichwa. Hawakuniambia. Nimefika na gari nimepaki hapo, ndio wananiambia sasa mama, watu wa praise leo hawapo. Leo tunaimba tenzi. Nikamwambia hakuna shida. Hakuna shida. Ni nani anayedharau siku za mambo madogo? Bwana asifiwe. Aliye mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu kwa kikubwa. Nilipokuwa pale kwenye gari nikasema Mungu nakushukuru. Hakuna praise lakini nitahubiri kama nahubiria watu 1000. I will still do my best. I will still give my best. Kwa sababu Mungu anauangalia uaminifu wangu katika siku za mambo madogo. Mungu anaangalia uaminifu wangu katika madogo, anaangalia tu uaminifu. Anaangalia kama nitaingia hapa moyo umeshuka, alafu nisiwahudumie ninavyotakiwa kuwahudumia, ama nitakuja hapa nina nguvu, nina furaha na nifanye kazi ya Mungu kama vile everything is fine. Mungu anaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe katika siku za mambo madogo jitie nguvu. Kama ni kwenye biashara yako, nenda unashangilia, nenda unafurahi. Nilipokuwa hapo kwenye gari wakaniambia mama, hakuna praise leo. Nikamwambia sasa nani anapiga keyboard? Wakaniambia huyo mpiga picha ndio anakaa kwenye kinanda, anapiga, akimaliza anarudi kwenye kamera. Nikamwambia hakuna shida. Amina. Nikachukua earpod nikaweka masikioni, nikawa naimba wimbo na Good Luck. Sitasahau ulikonitoa. Haleluya. Halafu nikamwambia Roho Mtakatifu, kuna siku wakati tumekuwa maelfu, wakati tumepata eneo letu tumejenga, wakati una maofisi, tutaimba tumwambie Mungu hatutasahau ulikotutoa. Kuna siku tulienda kanisani hakukuwa na praise and worship team. Kuna siku tulienda kanisani hakukuwa na mtu wa kupiga keyboard. Kuna siku tulienda kanisani tulikuwa tufiki hata 50, lakini Mungu angalia ulikotuleta, angalia ulikotufikisha. Watu wa Mungu, Mungu anaangalia uaminifu wetu. Kama mimi mchungaji wako, pamoja na jina nililonalo na umaarufu nilionao, lakini tumekuja hapa, Mungu anapima uaminifu wangu kwa kuanzia kwenye kidogo. Wewe ni nani? Mungu atakupima kwenye madogo. Si unaweza ukakaa unasema Pastor Rose, kwa jina ulilonalo afu una washirika 10 Dodoma. Si unaelewa eh? Inaweza ikakudiscourage. Lakini nazijua kanuni. Bwana asifiwe. Na wakati huo utakapofika, tutakapokuwa maelfu, utakuwepo. Nasema utakuwepo. Nasema utakuwepo. Na utasimama utashuhudia, utasema jamani, Jumapili ya kwanza nilikuwepo. Tulikuwa yani viti vina mapengo, lakini nilikuwepo. Nilienda ibadani, niliabudu. Sikuangalia uchache wa watu, sikuangalia sijua kukuwa na timu ya praise, sikuangalia sijua, nilienda tu, nilienda tu, na Mungu amebariki uaminifu wangu. Bwana asifiwe. Usiogope kuanza kidogo. Usiogope siku za mwanzo mdogo zisikukatishe tamaa. Endelea kukaza, endelea kufanya. As long as una amani ya Roho Mtakatifu ndani yako, endelea tu. Mungu atabariki mwanzo wako mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema kwenye Mathayo 25:21, Mathayo 25:21, anasema Bwana wake akamwambia, vema mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitakukabidhi makubwa. Watu wa Mungu, Mungu hawezi kukukabidhi makubwa kama hajakuona umekuwa mwaminifu kwenye madogo. Kama katika laki anayokupa hajaona uaminifu wako kwenye fungu la 10, hawezi kukupa mamilioni. Kama katika maelfu anayokupa hajaona uaminifu wako katika kutoa fungu la 10 na malimbuko na sadaka, hawezi akakupa hayo unayoyataka. Njia rahisi sana ya kumfanya Mungu akupe mambo makubwa ni kuwa mwaminifu kwenye madogo. Njia rahisi sana ya kumfanya Mungu akufanikishe zaidi na zaidi ni kuwa mwaminifu katika madogo. Tulipokuja hapa Dodoma, Jumapili ya kwanza kabisa tulifanyia ibada kule 4 Point. Wangapi walikuwepo ile siku? Mnakumbuka jinsi ambavyo watu walikuwa wengi? Ule ukumbi ulikaribu ujae, si ndio? Mwaka juzi kama sio mwaka jana tulipokuja tukafanya semina ya wanawake pale Lavenda. Mnakumbuka? Ulijaa mpaka juu. Mnakumbuka eh? Alafu sasa unaanza Sunday service, watu wako 10. Bwana asifiwe. God is a God of principles. He will not give you the big if he has not tested you with the small. Si amesema tuanze church? Tumeanza. Anakupa washirika 10 kwanza. Na wakati ulikuwa ukija hapo unakusanya watu 400, 500. Tuko darasani. Tuko kwenye kipindi cha kipimo, tuko kwenye test. Tutaendelea kufanya hii kazi kwa furaha mpaka Mungu atakapotuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Namba ngapi? Namba 4. Unafanikiwaje kiuchumi? Unafanikiwaje kifedha kama mwana wa Mungu? Jenga tabia ya kuweka akiba. Jenga tabia ya kuweka akiba. You cannot succeed financially kama unakula kila kitu unachokipata. Kama kila kinachokuja kwenye mikono yako wewe unamaliza piu, huwezi kusogea. Bwana asifiwe. Anasema kwenye Mithali 21, Mithali 21 mstari wa 17, alafu tutaruka tutasoma wa 20. Mithali 21 mstari wa 17 na wa 20. Anasema mtu apendaye anasa atakuwa maskini, yeyote apendaye mvinyo na mafuta kamwe hawezi kuwa tajiri. Mstari wa 20 anasema katika nyumba ya mwenye hekima kuna akiba. Mwambie jirani yako, lazima uwe na akiba. Lazima uwe na akiba. Kwa nini ni muhimu kuwa na akiba? Nitakupa sababu moja ya msingi. Kwa sababu watu wa Mungu, pesa zimejificha. Kuna siku niliwafundisha hapa nikamwambia pesa zimejificha kwenye kitu kinaitwa ideas. Number 2, pesa zimejificha kwenye kitu kinaitwa kazi. Nikawafundisha job and work. Alafu namba 3, pesa zimejificha kwenye kitu kinaitwa opportunities, fursa. Haleluya. Sasa fursa huwa zinakuja once in a while kwenye maisha ya mtu. Ndio maana Biblia inasema time and chances happens to them all. Bwana asifiwe. Utaniambia pastor unaongea kitu gani? Kwa mfano, ukiwa umeweka pesa yako ya akiba, labda kila unaona kwa mfano tuko hapa ibadani, si ndio? Kila tunapomaliza ibada, tumetoa sadaka, tumetoa mafungu ya 10. Tukimaliza ibada, wale wahasibu wanahesabu sadaka zote tulizopata. Halafu tunatoa fungu la 10 la sadaka zote. Ndio utaratibu wetu kwenye huduma hii. Na ndio maana huwezi ukawa unatoa fungu la 10 kwenye huduma hii na ukaenda chini, kwa sababu huduma pia inatoa fungu la 10. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapomaliza hapa ibada, wale wahasibu kule nyuma wanahesabu sadaka zote. Wakisha hesabu sadaka zote, wanatoa 10% ambayo ni 10%. Hiyo inatumwa kwa baba wa kiroho. Bwana asifiwe. Halafu baada ya kutoa 10%, kile kinachobaki tunatoa tena 10% ya savings, ya akiba. Kanisa lazima liwe na savings. Amina. Halafu tunatoa tena another 40% kwa ajili ya projects. Project kwa mfano tunataka kununua eneo. Lazima tumeanza kuweka kidogo kidogo. Na mimi kwa utaratibu wangu kama mchungaji nimewaambia wahasibu, no matter how small it is, lazima tuwe na 10% ya tithe, lazima tuwe na 10% ya savings, lazima tuwe na 40% kwa ajili ya projects na operations. Lazima. In this church, lazima. Bwana asifiwe. Sasa nimekwambia pesa imejificha kwenye opportunities. Ukishajifunza sasa kuweka akiba, kwamba kila pesa inayokuja kwenye mikono yako unampa Mungu asilimia yake 10, halafu unatoa asilimia yako 10 ya akiba, unaiweka kama ni benki ama ni M-Wekeza au ni wapi, unaweka. Alafu unaendelea na vitu vyako vingine. Siku nyingine nitawafundisha how to divide your money. I will teach you some other day. Lakini ile hela yako ya akiba ukaitoa ukaitunza. Si umenielewa? Halafu ikatokea mtu ana shida, kwa mfano Januari watu wengi wanakuwa na shida, anataka pesa ya kulipa school fees. Alafu hana, lakini ana kiwanja mjini hapo. Kwa hiyo anakiuza kile kiwanja kwa bei ya chini ili apate school fees ya mtoto. Wewe una akiba yako ulikuwa umeiweka. Unachukua ile akiba yako unaenda unanunua kile kiwanja. Kiwanja kile kile ambacho umekinunua labda tuseme kwa milioni 5, ambacho mtu alikuwa anakiuza kwa sababu yuko under pressure. Wewe unaweza ukaja ukakiuza kwa milioni 20. Hujatengeneza pesa zaidi? Opportunity ile haijakupa pesa zaidi? Yes. Kwa hiyo learn to save. Biblia inasema kwenye nyumba ya mwenye hekima kuna akiba. Learn to save. Usile kila pesa inayokuja kwenye mikono yako ukaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuweka akiba. Lakini pia nikuombe mwanangu, hata kwenye utoaji wako usitoe kwa mhemko. Tuna Wakristo wengi wamekuwa maskini, tuna Wakristo wengi ambao wameingia nadhiri ambazo wameshindwa kuzitoa kwa sababu ya kutoa kwa mhemko. Usitoe because you are feeling emotionally high. Mimi sitaki uwe maskini. Bwana asifiwe. Sitaki uwe na mabahasha nyumbani ambayo alikuja mtumishi huyu akatoa bahasha ukachukua. Akaja huyu akagawa bahasha ukachukua. Kwa hiyo unakuwa na mabahasha nyumbani na manadhiri ambayo huwezi kuyatimiza. Alafu mwisho wa siku Mungu anakupiga kwa sababu Mungu anasema unapoweka nadhiri na usiondoe, Mungu hawi radhi na wapumbavu. Nilienda kanisa moja nikakasirika kwa sababu yule mtumishi wa hilo kanisa kila wiki analeta mgeni. Mgeni anapokuja kwenye kanisa au kwenye huduma, lazima alipiwe hoteli, lazima asafirishwe kwa ndege, na lazima akiondoka amekaa amewahudumia wiki nzima, lazima apewe kabahasha ka asante, angalau arudi na matunda nyumbani kwake. Sasa huyu mtumishi alikuwa kila wiki analeta mgeni. Na kila mgeni anayeleta, huyu anakuja anasema bahasha, bahasha, hizi bahasha zimeombewa, hizi bahasha hizi ukichukua watu wanachukua. Hawajatoa zile, wiki inayofuata anakuja mwingine, wanachukua. Sasa siku moja nikauliza nikasema, jamani, hata kama sawa tunatakiwa kutoa sadaka, hawa watu hawana maisha mengine ambayo yanahitaji pesa? Ina maana pesa zao zitakuwa zinaishia kanisani? This is not right. This is not right. Nilipojaribu kusema namna ile nikaonekana naenda kinyume na maono. Na mpinga mbeba maono. Lakini hiyo sio sawa. Haiwezekani watu waje kanisani waambie watoe sadaka ya kujimaliza. Wanarudije nyumbani? Bwana asifiwe. Yaani huwezi ukawa mchungaji ambaye you have a heart for people alafu ukafanya hiyo michezo. Unamwambia mtu atoe sadaka ya kujimaliza, ya kujipukutisha, apukute mfuko. Anarudije nyumbani kwake? Anaenda kula nini na watoto wake? Bwana asifiwe sana. Sasa na washirika nyie huwa mnatoa kwa mihemko. Mtu anakuja hapa anasema pokea, utaenda Ulaya, utaenda hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Pokea, unapokea. Pokea, unapokea. Haya, njoo chukua bahasha. Na wewe unachukua. Nimeona wanawake wametoa ada za watoto. Don't do that in this church. Don't do that. Nimeona watu anachukua ada. I'm not against giving. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza akakusemesha kutoa zaidi ya vile ambavyo ungetamani. Lakini let it be the voice of the Holy Spirit. Isiwe kwa sababu mtu amekushawishi. Usitoe kwa mihemko. Bwana asifiwe. Nimekutana na watu wameuza nyumba. Anakutana mtumishi, mtumishi anamwambia hata nenda kakope ulete kanisani.
That is not what the word of God says. Biblia inasema Mungu anataka utoe ulicho nacho sawa sawa na uwezo aliyokupa. Kama inakubidi kwenda kukopa utoe, hiyo sio sadaka ambayo Mungu anaifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uwe Mkristo unayejielewa. Ni kweli pesa yako tunaitaka. Ni kweli tunahitaji pesa kufanya kazi ya Mungu. Lakini hatuhitaji kukutapeli. Kwa sababu ni Mungu ametutuma. Mungu atasema na moyo wako tu. Mungu atakuelekeza tu. Mimi huwezi ukaja ukaniambia pastor, nina ada ya mtoto hapa pastor, lakini nataka, nitakufukuza. Nenda kalipe ada ya mtoto. Bwana asifiwe sana. Lazima ujifunze kuweka akiba. Na mwisho, ili uweze kufanikiwa hasa kiuchumi, jifunze kuwekeza. Jifunze uwekezaji. Bwana asifiwe. Uwekezaji ni nini? Uwekezaji ni pale ambapo pesa inakufanyia kazi. Amina. Watu wa Mungu, pesa huwa hailali, pesa haichoki. Wakati wewe umelala, wakati wewe umechoka, unaweza ukaweka pesa yako mahali na ikawa inakufanyia kazi, ikawa inakuzalishia. Utasoma mwenyewe Mathayo 25 mstari wa 19 mpaka wa 27. Mathayo 25 mstari wa 19 mpaka wa 27, utaona mambo ya uwekezaji pale. Unaweka pesa somewhere, inaendelea kukuzalishia. Na kwa kufanya hivyo utaendelea kufanikiwa sana. Amina. Tusimame, tumefika mwisho wa ibada yetu ya leo. Ukienda mahali kokote wanakuambia ukope ili utoe sadaka, usifanye hiyo michezo. Bwana asifiwe. Ukiona unakutana na mtumishi anakuambia hiyo hela yako ya ada ya watoto nipe, usifanye hiyo michezo. Bwana asifiwe. Unless umesikia mwenyewe ndani yako Roho Mtakatifu amekusemesha. Na Roho Mtakatifu akikusemesha namna hiyo, atakuwa na namna ya kukusaidia usikwame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme amina ya nguvu. Hebu inua mikono yako juu, mwambie Yesu asante kwa neno ambalo umelisikia mchana wa leo. Mwambie Bwana Yesu nakushukuru, nisaidie niweze kulitendea kazi. Hebu mwambie Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu kuanzia leo nifanikishe kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye kazi zangu, kwenye biashara yangu. Father, I'm praying that you prosper me. I'm praying that you increase me. I'm praying that you expand me so that I come to a place where I can serve you. I come to a place where I can be of help. Oh God, I pray that you bless me. Baba, nakuomba bariki watoto wako. Wameinua mikono yao kwako, wabariki, waongeze, wastawishe kwenye kazi zao, kwenye biashara zao. Wabariki sana Mtakatifu, wafanikishe sana. Haya ambayo tumejifunza leo wawezeshe kuyatendea kazi katika jina la Yesu. Na wale wanaofuatilia kwa njia ya mtandao, Mungu nakusihi ukawasaidie, ukawabariki. Ninainua mkono wangu juu yao katika jina la Yesu. Naibariki Jumatatu yao, naibariki Jumanne yao, naibariki Jumatano yao, Alhamisi yao, Ijumaa yao, Jumamosi na Jumapili, na wabariki katika jina la Yesu. Kokote wanakoenda wakaokote, chochote wanachofanya kikafanikiwe. Wape nguvu, wape neema ya kulitendea neno lako kazi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Watoe kwenye mahangaiko, watoe kwenye huzuni, watoe kwenye kila taabu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, they are blessed in Jesus name. Amen. Una fungu la 10, shika sadaka yako nzuri, weka kwenye bahasha. Inua mkono, ushers wakupe bahasha, alafu sogea mbele kama una fungu lako la 10. Sogea mbele tumpe Bwana matoleo yetu na mafungu yetu ya 10. Na sisi wengine tuandae sadaka zetu za kawaida. Come in front, una fungu lako la 10, njoo. Na wale wanaofuatilia kwa njia ya mtandao, namba ni 0765 190462. Unaweza ukatuma sadaka yako hapo. Inua fungu lako la 10, sema: Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru kwa nafasi ya kukutolea. Asante kwa kazi za mikono yangu. Nimekuja mbele zako na fungu langu la 10. Nibariki, niongeze, nistawishe, na kila alaye umkemee. Baraka za Malaki sura ya 3 na mstari wa 10 ziambatane nami.
Kuanzia leo kwa jina la Yesu. Napoweka sadaka yangu kwenye madhabahu, baraka za madhabahu ziambatane nami kwa jina la Yesu. Amen. In Jesus name. Weka sadaka yako hapa and God bless you. Shika sadaka yako nzuri. Njoo tumtolee Bwana matoleo yetu. Simama kama tayari umeshashika sadaka and God bless you.